Mnywa maji kwa mkono mmoja,
Kiu yake i pale pale, ndiposa tumekuletea wewe mtazamaji wetu.
mkono mwingine ili kukata kiu yako na ari yako ya ufahamu.
Naam, ngoma imechezwa mtazamaji, basi hatuna budi kulisakata na kukuletea wewe ufahamu wa kaunti yako,
Tukiangazia masuala ya siasa na uongozi,
jamii na itikadi.
maendeleo na changamoto katika kaunti yako. Ungana nami Belinda William kwenye makala ya Gatuzi Langu kila siku ya Jumatatu saa 5:30 hadi saa 6:30.
Nami Emmanuel Marwa.
Na ni Jumapili njema ya tarehe 10 mwezi ukiwa ni wa 12 mwaka wa 2023, ikiwa ni siku ambayo ulimwengu mzima unaadhimisha siku ya haki za binadamu humu nchini. Hiyo ikiwa ni miongoni mwa taarifa ambazo tumekuandalia. Karibu katika taarifa zetu kamili. Jina langu ni Belinda William. Na tukizama katika taarifa kuu mtazamaji, ni kuwa mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah amemsuta kinara wa upinzani Raila Odinga kwa matamshi aliyoyatoa hapo jana ya kuitaka serikali ya Kenya Kwanza kupunguza bei ya mafuta kwa shilingi 50 kutokana na kushuka kwa bei ya bidhaa hiyo kwa soko la kimataifa. Ichung'wah alisema kuwa upinzani umekuwa ukilalamikia kushushwa kwa gharama ya maisha huku wakishinikiza wananchi kuandamana, na baada ya kushindwa sasa wanaangazia bei ya mafuta huku wakitoa makataa ambayo hayawezekani kutekelezwa.
But I am glad, Your Excellency, mahali tumefika, kuvumilia kwetu, hata mambo yakiwa mazito na uchumi ukiwa mzito kwetu, Mungu ametujalia. Na very soon, Your Excellency, najua this economy will be taking off. At least now we can't say our economy is in the doldrums that it was in. You found and inherited an economy that was in the doldrums or in a deep, bottomless pit. You have been able to fill up that pit. At least now we have some light at the end of the tunnel. We can see where we are going. And I want to encourage you, Your Excellency. Usishtuke watu wakisema mambo mengi. Walisema lazima tufanye maandamano, bei ya unga ishuke. Ukatuambia bei ya unga haiwezi shuka kwa maandamano, itashuka tukienda shambani. Ukatupea fertilizer. Unga bei imeshuka saa hii. Sasa nasikia hawaongei mambo ya unga tena. Wamenyamaza, ya unga wameacha kuongea. Sasa jana nimesikia wakisema ati mafuta, sababu wanajua bei ya mafuta sasa, sababu ya mipango ya serikali, bei ya mafuta pia itaanza kushuka na ulitangaza. Sasa nimesikia jana wakisema ati lazima mafuta ishuke na 45 shillings. Sasa nikajiuliza, huyu mzee kweli, hata kama ni yeye wa kufanya hesabu, 45 shillings alihesabu na economics gani? Sababu bei ya mafuta ni mpango and the forces of demand and supply ya uchumi. Kwa hivyo, Your Excellency, I know you have put measures to address all the issues to do with the cost of living, and that is why, as our MCA said, in the National Dialogue Team, and Your Excellency, I can confirm to you, we did table the report in the National Assembly on Thursday, myself together with the leader of minority, and it will be ready for debate when the House resumes. Na tulisema kwa hiyo report ile mambo yote inafaa kufanywa.
Na Rais William Ruto amesema kuwa kamwe hatasita kuwatafutia vijana humu nchini ajira katika mataifa ya ughaibuni licha ya Raila kukashifu mipangilio yake. Ruto alisema kuwa yeye kama rais anajua ni jinsi gani atakavyofanya ili kukabiliana na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Aidha, alielezea mipango ambayo serikali yake imeweka ili kuimarisha mipango ya vijana humu nchini.
Ndio pia tupange vijana katika mambo ya digital jobs, kwa sababu tunataka hawa vijana tuwapatie kompyuta, tuwaeleze vizuri, tuwafundishe, tufanye ile training mhubiri alituambia hapa na mentorship. Ndio pia tuanze kuwapanga na ajira, Katika nchi za nje na pia ya Kenya. Mumesikia mimi nimetembea dunia hii sehemu nyingi na nimetembea kwa mpango. Mimi si mtalii. Nimetembea kwa mpango kwa sababu hii Kenya ibadilike ni lazima ibadilishwe, na inabadilishwa na mawazo na mipango. Tunaelewana? Ndio sababu hiyo hata saa hii nikiongea na nyinyi, waziri wetu wa mambo ya leba ako kule Saudi Arabia, kwa sababu tunataka kupanga vijana watapata ajira kila sehemu. Kuna wale wataenda hapa Rukuma kufanya kazi ya housing, kuna wale watafanya kazi hapa kwa ICT hub, kuna wengine tutawapandisha ndege waende wafanye kazi nje ya Kenya. Sio kama tunaelewana? Kwa sababu tulikubaliana kazi ni kazi, ama tulikubaliana namna gani? Sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Nilikuwa naona juzi kiongozi wa upinzani analalamika ati anasema, oh, huyu Ruto watu wengi sasa wanapelekwa nje kufanya kazi. Kwani alikuwa anataka wabaki hapa Kenya wakingojea nini? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Na bado sasa amelalamika mapema, bado watu watatoka Kenya hii waende wafanye kazi nje kwa maelfu. Nimekubaliana na Israel, kuna wale wanaenda Israel mwezi huu na mwezi ujao kufanya kazi. Kuna wale nimekubaliana na watu wa Ujerumani, kuna wale nimekubaliana na watu wa Marekani, kuna wale tumekubaliana na watu wa Saudia, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba hii Kenya kila mtu, vijana wetu wengi wanapata mahali ya kujishikilia, wanapata mahali ya mapato. Kwanza hawa wenye wanaenda nje ndio watatusaidia kuleta madola, ndio hii exchange rate waje kutusumbua. Nyinyi mnanielewa? Sasa niwaulize, mtu akienda Israel apate mshahara ya 100,000, 150,000, iko makosa hapo? Ama mnataka akae hapa kwa shopping center hapa Kimende? Si ndio? So unajua kuna watu wengine hawaelewi vile mambo yanaendelea. So naambia kiongozi wa upinzani, wacha kulalamika mapema my friend. Watu wataenda wengi wa kufanya kazi.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ameendelea kumlaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kuacha uchumi wa taifa la Kenya katika hali mbaya zaidi. Akizungumza katika ibada huko Embu, Gachagua amesema kuwa upinzani hautaki Wakenya wajue walioyafanya na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wakati alipokuwa uongozini, akiongeza kuwa watarekebisha uchumi wa taifa kama serikali ya Kenya Kwanza, lakini lazima wawafahamishe Wakenya jinsi walivyoikuta uchumi wa taifa.
Again, mambo ya bolea, tulipoingia tulikuta bolea ikiwa 7,000, tumepunguza mpaka 2,500, na hiyo ni kazi ambayo inaendelea. Again, tulikuta barabara zote zimesimama, hata hiyo barabara umesema Mikinduri mpaka Kianjukuma, tulikuta mabarabara zote zimesimama. Na mimi niseme kwa hii maneno ya uchumi, najua kuna watu nasema huu uchumi umeharibika. Sisi hakuna uchumi tumeharibu. Mimi nilisema pale Kasarani vile tulikuta huu mgonjwa anaitwa economy ya Kenya akiwa ICU. Na nyinyi mnajua mmekuwa na wagonjwa. Hakuna mgonjwa anaweza toka ICU aende direct mpaka nyumbani. Kwanza anapewa dawa, anatolewa kwa mashini, anaenda HDU. Anakaa HDU, anatibiwa, anaenda ward. Anakaa kwa ward, anatibiwa, anaenda nyumbani. Anaenda clinic, akikaa nyumbani akikunywa supu mpaka anakuwa sawa. Sasa hii uchumi tulikuta ICU, tumerekebisha ikaenda HDU, tumeng'ang'ana, sasa iko kwa ward. Ikifika mwaka ujao ataenda nyumbani. Na hata akienda nyumbani kutakuwa na clinic na ataenda na madawa. Ataenda na madawa. Hata nyinyi mnajua kuna mtu anaweza toka ICU aende nyumbani direct. Sasa hii watu nataka mgonjwa atoke ICU asubuhi afike nyumbani saa 8. Haiwezekani. Lazima akuwe pale. Na wanasema tusiongee ati vile ilikuwa. Hata ukienda hospitali lazima ujulikane ukiingia ulikuwa na kilo ngapi. Si ndio? Na ulikuwa na magonjwa gani hapo mbele?
History ya mgonjwa ni muhimu kwa sababu wewe ni mgonjwa, ndio ujue ni dawa gani utampatia, lazima uangalie historia yake. Kwenda Mungu ametusaidia, ndio huyu ametoka ICU, HDU ametoka, ako pale ward sasa, hata anatoka anaenda bathroom na kurudi, ameanza kuongeza uzito, ameanza kuwa na appetite. Si ataelekea nyumbani? Ataelekea nyumbani. Mkuwe na imani, na lazima tueleze watu ukweli. Najua mimi wananidharau, mimi naongea ukweli. Unataka niendelee kusema ukweli ama niseme uongo? Mimi nitaendelea kusema ukweli.
Na tukisonga mbele mtazamaji, waziri wa maeneo kame na nusu kame Penina Malonza alipata wakati mgumu alipokuwa akihutubia umati wa waombolezaji huko Chuluni, Kitui Mashariki, wakati wa mazishi ya mwanahabari mashuhuri Musungu Kyumbe ambaye alifariki kutokana na saratani ya ngozi. Malonza alikuwa akiwaambia umati huo baadhi ya mikakati ambayo Rais William Ruto ameweka ili kukabiliana na kupanda kwa gharama ya maisha, matamshi ambayo yalionekana kutofurahisha umati huo. Aliyekuwa gavana wa Kitui Charity Ngilu pia alielezea kusikitishwa kwake na gharama ya juu ya maisha ambayo alisema kuwa imesukuma Wakenya kuumia zaidi, huku akiongeza kuwa wazazi wengi hawana uhakika iwapo watoto wao watarejea shuleni mwaka ujao kufuatia gharama ya juu ya maisha. Mbunge wa Kitui ya Kati Makali Mulu kwa upande wake alisema kuwa Kenya haikai kama nchi ambayo imekuwa ikijitawala kwa miaka 60 iliyopita.
Gharama ya maisha iko juu, hata rais anaelewa. Hiyo si jambo la kutumwa, anaelewa kabisa. Na ndipo maana unaona rais kila wakati anang'ang'ana, ameenda Ulaya, ameomba pesa, tumeweza kupewa. Manake alipata pale mfuko haina kitu. Lakini anaangalia gharama. Ngojea ama siwache niongee. Tumesema subra na heshima ama namna gani? Wako akifanya bidii na tunajua ataweza kumaliza. Ndugu zangu, simngoje nimalize ama namna gani?
CS, I was a cabinet secretary like you. And please kindly, when you sit in that cabinet, you are a woman. Tell President Ruto, watu wameumia mpaka wanaenda bila viatu. Sana. Mwambie. Na umwambie ya kwamba hata wazazi wale wako hapa hawajui kama watoto wataenda shule.
Waziri, umejionea wewe mwenyewe. Wananchi wa Kitui wamesema ya kwamba Albinism Society na members wao, hii ni wakati wa serikali kuhakikisha kwamba amepewa ile cream wanatumia free of charge by the government, both national government and the county government.
Na muungano wa madaktari humu nchini umeonya kuwa mgomo wa madaktari zaidi watajiunga na mgomo unaoendelea kaunti mbalimbali ikiwa serikali za kaunti hazitaangazia maslahi ya madaktari. Wakizungumza huko kaunti ya Vihiga, katibu mkuu wa chama hicho Davji Atellah aliwaongoza madaktari katika kaunti hiyo ambao wamekuwa kwa mgomo kwa zaidi ya siku 11, kusema kuwa katu hawatatishika hadi pale maslahi ya madaktari yatakapoangaziwa kwa makini.
Tatizo ukienda hata sekta zingine za umma, huduma kule ziko na matatizo kwa sababu wanaopewa nafasi za uongozi hawana ule uwezo wa kutimiza majukumu yao. Na kwa mfano Chief Officer wa Vihiga ni wazi ya kwamba hajielewi, ako na utepetevu kazini na sisi tuko tayari kumsaidia, lakini lazima anyenyekee, tutembee pamoja ili tuhudumie wananchi wa kaunti hii na madaktari kwa ujumla.
This strike is essentially for the people of Vihiga to be able to access care. The notice was given prior that doctors were out with the governor to meet the county management to resolve these issues. But the non-responsiveness of the county, as I said, the county was already on strike, and that's why we joined them. And therefore, these demands that we had put in place must be all fully implemented before doctors return to work. We know that the county has have called for a meeting on Monday, and the doctors will be going to the county to collect the letters of promotions, to collect the letters of appointments, to see which Doctors are being employed. We also have put counties on notice. This is Busia County, which actually promoted doctors 2 years ago and some 1 year ago and some 6 months ago, and they just gave love letters which are not being implemented. We have put them on notice. I know they had gone to court over this matter, but we are saying we will not allow the counties to use courts to perpetrate injustice.
Na wakazi wa kaunti ya Kilifi wapo katika hatari ya kukosa huduma za kimatibabu baada ya madaktari katika kaunti hiyo kutishia kugoma kuanzia tarehe 19 ya mwezi huu ikiwa matakwa yao hayatatekelezwa na serikali ya kaunti ya Kilifi. Kulingana na madaktari hao ni kuwa wamejaribu kufanya makubaliano na serikali ya kaunti ya Kilifi huku juhudi zao zikikosa kuzaa matunda. Madaktari hao wanalalamikia kutopandishwa vyeo, nyongeza ya mishahara miongoni mwa malalamishi mengine.
Our doctors are getting a fair, unfair deal. As a union, we have tried to engage the county government of Kilifi. We have tried to get fair deals for our doctors, fair deals that are reciprocated in other counties. You go to other counties, Mombasa, Taita Taveta, they are getting deals that doctors in Kilifi are not getting. So at this juncture, the crux of this looming strike is this non-responsiveness from the county administration of Kilifi. Therefore, this has culminated in a strike that will commence on the 19th of December. This has not been taken just easily. It's an act born out of whimsy. It's an act born out of a collective cry for justice and fairness. The delayed common establishment promotions, consultant designation, and the lack of having our doctors who are contract being absorbed has led to the stagnation of this career of our doctors. This has inflicted profound financial burdens on them. These burdens are made worse by the prevailing economic environment. As we all know, levy after levy is being added. We even had recently the SHIF, which means our doctor can no longer even enjoy the services that they themselves are providing. So we call upon the authorities to swiftly address these grievances. We have until the 19th of December. So if they are really serious about the lives of the people of Kilifi, they will not take this lightly and just sweep it under the rug and talk about it the way numerous economic issues have been found about. They will take it as people who can see that the people of Kilifi deserve doctors that are steadfast, doctors who are well remunerated, so they can focus on their core mandate, which is healing the patients.
Kutoka devolution ifanywe kwa miaka 10 ya governor aliyopita, promotion imefanywa moja moja peke yake. Tena wote walitolewa from job group N wakapelekwa N, na wale waliokuwa N wakapelekwa P. Na kama wewe hujafanya specialist huendi P, utabakia pale pale. So hili ni donda sugu ambalo kwamba sisi tumekaa tukilijadili, si kwa ati leo tu tumeamka na tukasema tunaenda mgomo, la hasha.
Gavana wa Laikipia Joshua Irungu ameelezea mikakati kabambe ambayo serikali ya kaunti yake imeweka ili kuimarisha na kuboresha sekta ya afya ambayo imekuwa na changamoto kubwa. Akizungumza huko Nanyuki, Irungu aliahidi kuboresha utoaji huduma katika vituo 92 vyote vya afya katika kaunti hiyo. Irungu pia aliwahakikishia wakazi wa Laikipia kuwa serikali yake imetenga bodi ya kushughulikia masuala hayo kama vile kupandishwa hadhi kwa vituo mbalimbali ili kuinua viwango vya utoaji wa huduma za afya Laikipia.
We have been running the hospitals without the well-established boards.
And any other time that we have been learning with the boards, boards that we are not out of this level. What we are expecting as a county is we are expecting that a number of things that have been and a number of services that have been stored for long that have not been actualized, now we are going to actualize. One of them is accreditation of our Nanyuki Teaching and Referral Hospital, which we have struggled for many years to be aggregated to a teaching and referral hospital. Now it is going to be done that we will have now, not only by name, but by action, we are going to have our Nanyuki Teaching and Referral Hospital. The other hospitals like Nyahururu, to get to level 5, I know we will be able to get there, Rumuruti and other sub-county hospitals, which many other times we have been referring them as hospitals, but in the real sense, they have been more like health centers. And therefore, with the boards, the kind of the board that we have got of great minds, professionals, we will now be able to actualize our hospitals to take the real status that is called upon for them. And that to our people, it is giving health services to our people accordingly.
I don't see why we can't have a KMTC here in Laikipia. The other places all have KMTCs. Why can't we have one here? And it's just approaching the various disciplines and the various institutions and help. You are committed. The reason why you convinced me, when the first time we met, you told me that time you had said 45 to 50% of your budget is being committed to health. It is not had anywhere else, even in the region. The fact that you are willing to do that. The rest about mobilizing funds, we can look for funds. I know there's many people and partners. There'll be people we can bring into partner with us without you people, it costing you anything.
Na katika kijiji cha Kimuri katika kaunti ndogo ya Mwea Mashariki, kaunti ya Kirinyaga, kulijawa na vifijo wakati familia na marafiki wa Lucy Wambura wa Ng'ombe walipokusanyika kusherehekea Wambura akiadhimisha miaka 112 ya kuzaliwa kwake. Wambura ambaye pia ni mnusura wa saratani ya shingo ya kizazi hakuweza kuficha furaha yake alipokuwa akiukaribisha mwaka wake mpya. Licha ya kuwa alipigania uhuru, Wambura anasema hajafaidika na fidia yoyote na sasa anaishi na watoto wake kwa kuwa hana ardhi yoyote. Wambura pia amekuwa mnusura wa kansa ya kizazi kuanzia mwaka wa 2015.
Shosho mara ya tano sasa. Sasa tunakuja kusherekea maisha yake akiwa hai, kwa sababu si wengi sana wangeweza kusherekea mashosho wao wakiwa hai. Tumekuja hapa na vitukuu na tukuu na sijui tunaita namna gani kwa Kiswahili, sijui ile tunatumia kwa Kiswahili, kwa sababu ni shosho mzee amefikisha miaka 112 na bado mwenyewe anajipikia mpaka wa leo, na ni cancer survivor na amepitia mambo mengi sana. Alikuwa pia mpiganaji wa Mau Mau, hii vita ya Mau Mau, na tujasikia msaada yoyote amepatiwa na ya Mau Mau, amepata yoyote ya Mau Mau.
Hananga mambo mingi, haya tunakaa na yeye vizuri, anaweza kujipikia, anapika githeri, githeri yake haikuangi na maharagwe mingi, anapenda mahindi, alafu anapenda kanyama kanguruwe. Zile story tunakulanga sana na yeye ni za Mau Mau. Pesa ya wazee nilikuwa nataka kusema huwa inamsaidia, lakini namsaidia kidogo, lakini ningeomba Mheshimiwa Gachagua mahali yako akumbuke huyu shosho juu amepigania Mau Mau, aweze kumsaidia kama saa hii anaishi kwangu. Kama ni shamba atafutiwe shamba, at least akuwe na mahali kwa kuishi.
Na huku ulimwengu mzima ukiadhimisha siku ya haki za kibinadamu, wakimbizi wanaotafuta hifadhi ya makao katika kambi ya Kakuma humu nchini wamesisitiza haja ya kutambuliwa vilivyo na kutonyanyaswa haki zao. Kenya ikiungana na ulimwengu mzima kusherehekea siku hiyo inawapa makazi zaidi ya wakimbizi 300,000 kutoka mataifa 24 yanayoshuhudia uhasama na vita ya wakimbizi. Wakimbizi hao wamelalamikia kutotambuliwa kama wakimbizi kwa kukosa stakabadhi za kuwatambua, huku wakishuhudia kubakwa, biashara haramu ya watoto miongoni mwa mengine.
Kisha tangu nilifika hapa ile tu sigisini na mpaka hivi sijapata hata mandate. Ndio shida yenye niko nayo ile.
Maana naelekea hata kumwaka hata 7 ina hivi sijapata mandate, usaidizi hakuna ya mandate, ndio shida yangu niko nayo hiyo. Ndio nataka wanisaidie na mandate. Wenzangu wote wameshapata mandate, mimi bado kupata mandate.
Inapelekea wakati chakula imepunguzwa, unasikia kitambo tulikuwa napata 2000 na zile 2000 hazitoshelezi kwa majukumu ya kila mtu, haienei sahihi. Sasa inapelekea watu wanapokosa zile pesa zimepunguzwa sahihi ni 1600. Kwa hiyo majukumu inakuwa kidogo na hakuna mahali yenye anaweza kupata zile pesa, si mfanyakazi ama nini, inategemea kijana ama watu kuanza kutumia ukora fulani fulani wa kupata hizo pesa. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ukora wengine unategemea kama miezi hii imefika hivi Christmas, kila mtu anataka awe vizuri, amejiseti mambo yake huku na huku, anakuta hakuna kitu yenye anapata.
There are still some challenges regarding peace and security. But on overall, in terms of the enjoyment of human rights, we can say as a commission that there is that positive movement towards more citizens, more Kenyans, even refugees enjoying their human rights.
And nobody can number rights over rights, whether it's a refugee or a host. So in that, we have really embraced rights in terms of education, in terms of faith, in terms of religion. We have really disseminated, and it's now everybody to enjoy his rights. And in case he or she is breached, it is them to share with relevant government agencies for him or her to be supported.
Na kiwanda cha sukari cha Nzoia kimerejelea shughuli zake baada ya kufungwa kwa muda kutokana na uhaba wa miwa nchini. Kurejeshwa kwa shughuli za kiwanda hicho kunatarajiwa kuinua uchumi wa eneo hilo na vile vile kuwafaidi wakulima ambao pia wamevumilia miezi mingi bila ajira. Kiwanda hicho kilikuwa kinatoa ajira kwa wafanyakazi zaidi ya 67,000, sasa kitafufua ajira na kuwa kitega uchumi cha wengi.
It was a pride to come to Nzoia. It was a good place. Ilikuwa ukikuja unafurahia. Tulikuwa tunakuja kama wanafunzi kuja kusoma vile Nzoia ilikuwa inafanya kazi. Sasa you cannot bring students here. You will bring them here to know how Nzoia, how a sugar factory is not supposed to work. Poleni sana kwa mambo ya kuvumilia 21 months without a salary, sio kitu rahisi. Ukiongeza na kwamba uchumi imekuwa ngumu, it's a very difficult situation that we have gone through. We want to thank you na kuwashukuru sana kwa kuvumilia, na tuna imani kwamba hii yote itafaulu. Pigane kwa shimo, tutafute vile tutatoka nje. That's why I have come. Na pia kama Mheshimiwa Makali amesema pia kuvunjilia vitu zingine zote, because any leader worth his salt who does not consider Nzoia's problem as a problem, then you have no business being in leadership. Because this is what drives our economy kama county ya Bungoma. An audit team ambayo imekuja 1 month and they have verified all the records. Sasa mimi nikupeleka kuambia Mheshimiwa Rais, nimefanya ile uliniambia. We have done, and the debt stands at about 1.6 billion. Our casual employers were owed 170, ile we have verified, farmers 257, and contract workers about 179. So we have verified that report, niko nayo, nataka kupelekea Mheshimiwa Rais so that we can now start. Vile tumeanza kusiaga hivi, sasa isikuwe excuse ingine kwamba hamukufanya verification, therefore we can't pay. Na tulienda pia kwa Professor Ndung'u vile mheshimiwa amesema, na tukawakilisha mambo yenu, and we shall continue pushing.
Gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu ameamrisha kuachiliwa kwa mashine 98 za kutengeneza barabara katika eneo la Narok Kaskazini, kaunti hiyo ambalo ni eneo mojawapo la kukuza chakula kwa wingi. Ole Ntutu alisema kuwa kuwepo kwa barabara bora kutasaidia kuimarisha shughuli za usafirishaji na kuifanya sekta hiyo kuwa bora zaidi. Akizungumza wakati wa mazishi ya mzee Lokokoile Kirima katika kijiji cha Enduati, Narok Kaskazini, Ole Ntutu alisema kuwa serikali yake itaendelea kutoa shilingi milioni 100 kwa kila wadi ya kaunti hiyo ili kufanya maendeleo ya miundombinu, hatua inayolenga kuhakikisha kuwa wakulima hawapati tabu wakati wakisafirisha mazao yao.
Narok tunaendelea vizuri, tuko na amani na tunajua yale ambayo tunataka kufanya. Ili mwaka mmoja ambayo imepita tumejaribu kuhakikisha kwamba tumeimplement ile 100 million per ward. The 30 ward wameendelea kujenga mashule zao, mabarabara, lakini hasa kwa hii Narok North Shida kubwa imekuwa ni mambo ya mabarabara, na hii ndio constituency wanga ndio inatulisha pande ile ingine, sababu pande hii ndio chakula yote inatoka. Ndio unaona nimepea priority ya kwamba hizo matinga karibu 98 numbers kila ward inapata set of machines of about 8 wakuja waweze kuhakikisha kwamba tumefanya hizi mabarabara ili hao wananchi waweze kutoa hizi vyakula vyao kupeleka pale ambao wanauzia ama pale ambapo ya markets na hii ama soko. Na hiyo ndio tunasema mvua tu ikisimama hivi hizo matinga ziko tayari zinakuja kuanza kazi ili tuhakikisha ya kwamba hizi mabarabara zote ziko sawa, na pia tuhakikisha ya kwamba hii college ambayo iko pale kwa Olokurto imeweza kumalizika. Pia tumekuwa tumeagana na nyinyi ya kwamba lazima tutoe level 4 hospital moja hapa Narok North. Hii mambo ya kutegemea ile ya Narok sio mzuri, na tulikuwa tunataka kuangalia ile ardhi iko hapo Olokurto, kwa sababu Olokurto ndio soko, ndio katikati ya tao ya hii ward, na pia itatusaidia kwa hizi ward zingine za Olokurto, I mean Olorupil, na pia hii ingine ya Olpusimoru. Mpango yangu ni kuhakikisha ya kwamba dawa zote zimefika za hospitali.
Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Taarifa nyingi zitakujia hapo mwendo wa saa 3. Shukran sana kwa kuchagua runinga ya EBN. Nimekuwa wako Belinda William na kutakia usiku mwema.